Na yeye. Nachotaka kusema, waheshimiwa waandishi wa habari, ni kwamba kwanza kabisa kitendo cha kuzuia baraza la vijana kufanya sherehe yao kama ambavyo wanaifanya miaka yote, kama nilivyosema, ilikuwa ni haramu kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na pili, hivyo vipigo tulivyopigwa, matumizi ya nguvu yaliyofanyika hayakuwa na sababu yoyote, kwa sababu watu wote mpaka wanaanza kupigwa, mpaka tunaanza kushambuliwa, watu wote walikuwa, hakuna mtu aliyekuwa anafanya fujo, hakuna mtu aliyejaribu kuresist kukamatwa. Watu walipigwa bure, watu wameumizwa bila sababu. Sasa mengine yaliyotokea baada ya kuwa wamekamatwa atakuja kuyaeleza katibu mkuu, lakini muhimu tufahamu kwamba vipigo vilikuwa havina sababu, kuzuia mkutano ilikuwa hakuna sababu, ilikuwa kinyume cha sheria kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimemaliza na waandishi wa habari, naomba katibu mkuu aje na yeye aelezea kwake, na washukuruni kwa kunisikiliza.